To be honest, leo niko Mwanza na hapa niko wilaya ya Magu. Tuko na bibi harusi ambaye ametaradadi, bibi harusi ambaye amepambwa akapambika kweli. Ukimwangalia bibi harusi ni kioo, inatosha kabisa kusema kwamba bwana harusi amepatia. Mambo?
Poa.
Uko vizuri?
Niko vizuri aise.
Siku ya leo ni siku nzuri sana. Pengine tunatamani kusikia furaha yako iko kiasi gani?
Aise, siku ya leo bwana, mimi nina furaha sana kwa sababu ni siku yangu ya kipekee. Wengi wanatamani, lakini bahati nzuri Mungu amenipatia na mimi siku ambayo nilitamani, lakini Mungu kwa uweza wake amenipatia. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Tunatamani kukufahamu kidogo tu story about wewe ni nani, umesoma wapi, ni nani na tulikutana vipi na bwana harusi mtarajiwa.
Bwana, mimi naitwa Joyce, lakini wengi wananijua kwa jina la Eva pia. Naitwa Joyce Gervas Mashimba. Mimi ni mzaliwa wa wilaya ya Magu, kijijini pale Mwalina. Nimesomea hapo hapo shule ya msingi Mwalina kuanzia awali mpaka darasa la 7. Sekondari nimesomea Mabanza Sekondari. University nilisomea St. Agustino ambayo iko Mwanza. Nisomea mambo ya uandishi wa habari. So pia siku ya leo nina furaha kwa sababu nipo na waandishi wa habari wenzangu Wajina TV. Nina furaha kubwa sana, nimeungana nao, wananipa kampani kubwa sana. Kwa hiyo nina furaha kubwa ambayo sijawahi kuiona. Siku yangu ni ya raha kwa kweli, mashallah.
Ilikuwaje mpaka kufanya kazi na Wajina TV? Yani ulianza kuona wapi au kuna mtu alikurushia namba?
Wajina TV nilimsikia kwa sababu nilienda kufanya kazi Uvinza FM kule Kigoma. Kwa hiyo nilianza kumsikia huko, nikawa naona kazi zake. Nikampenda kutokea huko. Nilikuwa naenda nafanya kazi, naenda maeneo ya Nguruka nafanya Gather News, naenda Kasulu nafanya kazi zangu huko. Kwa hiyo nilikuwa namsikia sikia huko, kutokea huko nikampenda, na maana ni rafiki yangu sana.
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Jessica.
Moja kati ya watu ambao wamehudhuria kwenye event hii ni pamoja na wewe, na nimeambiwa wewe ni mdogo wa bibi harusi. Lakini kwa neema ya Mungu nimebahatika kuona simu yako iPhone. Hongera boss.
Asante. Mimi namtakia tu sherehe njema, harusi njema kwa maisha mapya ambayo anaenda kuianzisha kwa sasa. Mungu amjalie, amtie nguvu, avumilie mapito yote atakayokutana nayo.
Bwana harusi nadhani aliniona nikiwa mdogo, anavyodai yeye, alifuatilia sana mpaka kuja kunipata nikiwa mkubwa hivi.
Mdogo wa umri gani?
Nilikuwa bado nasoma, nilikuwa nasoma darasa kama darasa la 7 hivi. Kwa hiyo naye alikuwa bado anasoma. Alifuatilia baada ya kutaka kuoa, ikabidi arejee huku kuja kunitafuta mimi. Na kweli amebahatika, amenikuta bado sijaolewa. Ndio nimehitimu masomo yangu mwaka juzi, ndio akanipata.
Ana sifa gani bwana harusi? Ni mrefu, ni mfupi, ni mcheshi, yukoje?
Bwana harusi ni mzuri, ni mcheshi, ana sifa zote ambazo mimi nilizitarajia. Ana sifa zote ambazo nilitarajia kwamba nikiwa mkubwa natamani niolewe na mwanaume wa hivi na hivi. Na ndio maana nimekubaliana naye mpaka kufikia hapa, kumkubalia afike nyumbani ajitambulishe, afuate taratibu zote. Ina maana ana sifa zote ambazo mimi nilizitaka awe nazo.
Hongera sana. Na nisingependa kuchukua muda mwingi sana kuzungumza na bibi harusi. Hope mtakuwa mmemsikia na bwana harusi mwenyewe amesikia kile ambacho amekizungumza. Unamwahidi nini katika maisha?
Bwana harusi namwahidi nitampenda, nitamlinda kama mume wangu. Yeah.
Exactly. Bana, Instagram natumia Wajina, YouTube natumia Wajina TV. Subscribe, like, au usisahau ku drop comment zako. Tunajua kwamba kuna watu mnatufuatilia kutoka nchi za aina tofauti tofauti. Lakini pia kwa wale ambao wamejaliwa zawadi, tumekuwa tukipata zawadi kwa maharusi kutoka South Africa na wale wetu wenzetu wa United States. Karibuni sana, mnaweza mkamtunuku bibi harusi. Kiomba namba ya simu tutakupa namba ya bwana harusi, utawapigia video call na utazungumza nao, utawazawadia chochote kile ambacho wamejaliwa. Niko Mwanza, niko huku wilaya ya Magu. Asante.
Senya alawikete tata nyutaya wita gumbao yangelanyo naiwe munene wanene ekankwine ekangutaya hey tata imela imela imela.
Wazazi kwa upande wa bibi harusi mtarajiwa, naomba muingie ndani ya ukumbi. DJ, andika tena. Nasema ni kimwali ambacho kufikia kesho au lini mimi sijui. Nikuletee sasa bibi harusi, nimlete au nimsimlete? Wazazi simameni muone na ninyi. Si kwa uzuri tu, lakini taaluma iliyomo kichwani inabidi tumheshimu. Na ndio kwamba huyu ukimwona tu hivyo, umeona mwandishi wa habari leo utamwona live YouTube. Kwa hiyo hata YouTube kuanzia leo fungua YouTube utaona. Huyu ndiye Eva sasa. Mwandishi wa habari huyo, sio wa kuchezea huyo. Mtangazaji huyo, sio wa kuchezea huyo. Kwa hiyo kama ulikuwa unamuonaga hivyo, leo ndio siku yake tumuone jamani. Tandika mama, tandika mama. Piga kelele! Mama yake amechukua kifaa ambacho ni cha kuangalia mara moja. Wewe, anaitwa Eva Gervas Kaliwa. Mama yake anaitwa Mary Magatuna. Huyu ndo mwenyewe sasa. Hana mchezo. Amequalify taaluma ya uandishi wa habari, taarifa ya utangazaji. Kwa hiyo bila wasiwasi, huyu niwaambie live kabisa wale wazazi wa bwana harusi mtarajiwa kwamba mmechukua kitu ambacho kina kitu ndani ya kichwa. Huyu ndo mwenyewe sasa. Eva huyo, Eva huyo. Piga kelele! Twende. Piga kelele jamani. Haya ni muda mzuri. Bibi harusi, samahani mama. Yamekuja basukuma tukayakaigiza kuloga shinje. Yapenda kumtafuta mmeo mtarajiwa. DJ, angalia sasa, nipe macho aweze kupewa macho na aone. Sasa tuone mwandishi wa habari huwa anaandika na za ugumu. Sasa leo kama hata muona mume wake, sijui anaandika habari zipi. Dada wa mapambo nikuone. Dada wa mapambo ndio nikuone. Jamani, mtoto yule anaendelea kuangaza. Mwandishi wa habari huyo. Haya, ameanza kutabasamu, labda anajitahidi kuangalia kila sehemu haoni. Sijui ni kuwaje leo. Na huyu ni mwandishi wa habari, sijui ataandikaje details za kwake kwamba siku ya send off yangu mume wangu sikumuona. Ngoja tuone leo. Haya, piga kelele jamani. Piga kelele. Naomba weka muziki uweze kusogea. Jamani, piga vigelegele kwa wewe. Akakonuma na kokayombo.
Iwe ni fundisho na kwa wengine ambao mnategemea kuolewa. Bado anaendelea kusema.
Mume wangu mtarajiwa, pia nakukabidhi hii saa. Hii saa itakusaidia ukiamka asubuhi uangalie muda ambao utakusaidia kuwahi kazini kwa ajili ya kuleta kitu ndani ya familia. Hii saa itakusaidia kujua ni muda gani unatakiwa kurudi nyumbani. Nakupenda sana.
Anafungua. Anafungua. Haya.
Ndugu wageni waalikwa na watu wote mliofika mahali hapa, nawapenda. Nawapenda sana, Bwana wabariki. Awali ya yote nipende kumtambulisha mume wangu mtarajiwa. Anaitwa Maximilian Deus Mabina. Mume wangu naomba usimame. Huyu ndiye my sweetheart, my beloved, my soulmate. Nampenda sana. Nampenda sana. Max, nakupenda sana.
Safi. Bibi harusi mtarajiwa safi. Kwanza nimpe sifa bibi harusi mtarajiwa. Anajua kuchagua wanaume wazuri kama mimi. Si ndio? Baba
Kama ifuatavyo. DJ utakuwa unagonga huku, tunaendelea huku, tunabubujika. Kumi ya kwanza, kumi ya pili, kumi ya tatu, kumi ya nne, kumi ya tano, kumi ya sita, kumi ya saba, kumi ya nane, kumi ya tisa, 100,000 vigelegele kwa heshima. Tunaendelea. Kwanza tena mhasibu kitanguliza. Kumi ya kwanza tena. Kumi ya pili hiyo. Kumi ya tano, kumi ya sita, kumi ya saba, kumi ya nane, kumi ya tisa, 200,000 vigelegele tena DJ. Yes. Mhasibu jiandae tena. Shema sasa. Kumi ya kwanza, kumi ya pili, kumi ya tatu, kumi ya nne, kumi ya tano, kumi ya sita, kumi ya saba, kumi ya nane, kumi ya tisa, 300,000 DJ. Kumi ya kwanza, kumi ya pili, kumi ya tatu, kumi ya nne, kumi ya tano, kumi ya sita, kumi ya saba, kumi ya nane, kumi ya tisa, 400,000 DJ. Chezea Shema wewe, chezea Shema wewe. Shema hoye! Kumi ya kwanza, kumi ya pili, kumi ya tatu, kumi ya nne, kumi ya tano, kumi ya sita, kumi ya saba, kumi ya nane, kumi ya tisa, nusu milioni. DJ sogea mbele. Kikundi cha watu hoi bwana.
Sherehe safi. Sherehe safi. Naona hii ndio ilikuwa zawadi ya Shema. Binti yetu Eva tumemkabidhi zawadi yetu. Huyu binti tumemlea. Kikundi hiki ni kikundi cha mama yake, kwa hiyo sisi sote ni mama zake pamoja na wajomba zake. Mkulima, tunakukaribisha sana, sisi ndo wakwe zako. Karibu sana, ujisikie uko nyumbani. Umechukua jembe.
Alafu naomba mkulima ni msii.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkulima, huyu binti Kiingereza anachokiongea, I'm the one who taught her. Kwa hiyo nimekupa jembe, mwanafunzi wangu mzuri, anaongea Kiingereza na mjomba wake.
Babangu Kigoma.
Na ni binti mwenye heshima.
Tabora.
Ushauri wangu kwako, naomba umpende. Nina imani
Yeye anakutii na ataendelea kukutii siku zote.
Asante sana mwalimu, asante sana. Naomba bei ingana. Haya jamani, tusalimie hivi tunaenda. Mtawaitikia tena kuja kucheza. Hawa ndio wanashema sasa. Hii ndio shema sasa unayoisikia. Wamama wa kila aina. MC humo humo, wapishi humo humo, walimu humo humo, wapambaji humo humo, kamati humo humo, wakazi wa kamati humo humo. Jamani.
Kitungu. Fanya touch. Hey. Moto unitunze kama mama, kwako niwe mtoto, mapenzi nisione mtoto, unienzi usije niacha, nakupendaga, usije kupa, utaniumiza mtima, usije niacha, nakupendaga, usije kupa, utaniumiza mtima. Love me, girl, love me, girl, love me, I love you too. Love me, girl, love me, girl, love me. Mwanza DJ, hebu gusa.
Mchukuze mchukuze tena.
Danger, K-Ton, another level music. Tangu nimekupata baby, mambo yangu yamebadilika, kama napata furaha kuwa nawe, maswitiga unavokatika kwako nishakamatika, jinsi unavyonikimbiza kimbiza, kwini wa mapenzi mama, jina nimekubatiza batiza, kwako nishakamatika, jinsi unavyonikimbiza kimbiza, kwini wa mapenzi mama, jina nimekubatiza batiza, ongeza mama, koleza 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 kabisa mama, nogesha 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 nogesha, nimewasha moto, koleza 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 kabisa mama, nogesha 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 nogesha. Ah.
Vipi baby, uhali gani? Napenda tabia unitumie ndani. Nalinda shamba sicheki na nyani. Mlango ukifunga wa mbele tapitia uwani. Kwani nini? Kwani nauma? Niloweke mwili kama sauna. Pesa zangu zako kazi kuchuna. Tukuwasha linawasha washa kazi kuchuna. Baby umenishika na kwambia ya. Na pia baby utoniacha niko mia kwani. Kwako nimefika nifungie ndani, uogopi kwenye kinani.
Watu wote. Kabisa mama, nogesha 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 nogesha. Koleza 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 kabisa mama, nogesha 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 nogesha.
Yeah.
Ah, mapenzi raha sana, au sio? Faida wasfa. Mali ya kunywa ya mtu Dogo DJ Ni safari Keitoni, au sio? Ah. Tule. Ah. Na kutupa nimejua kamba. Kamba kapona kibaka. They call me Danger. Ah. Asante DJ. MC. Pole.
Ukipenda mkono utazeeka, usipende timu bado utazeeka. Ameanza kupeperusha